Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, nimewaita hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali yanayohusu chama chetu, Chama cha Mapinduzi na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kwa majina naitwa Twahili Saidi Mayola, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii ya Masasi. Mambo muhimu ambayo leo tutayazungumza hapa, la kwanza ni kutoa pongezi kwa wananchi wote na viongozi wa Chama cha Mapinduzi na serikali kutokana na zoezi zima la uchaguzi ambao tuliofanya mwaka jana tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Lakini la pili ni kuzungumzia hali ya kisiasa ambayo inaendelea sasa ndani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuwa wote tunafahamu mwaka huu 2025 ni mwaka ambao pia tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu wa kumchagua diwani, mbunge na rais. Lakini la tatu tutazungumzia maandalizi pia ya uchaguzi wa mwaka huu, tumejipangaje kama chama. Tutapata fursa ya kuweza kuzungumzia. Lakini la nne na la mwisho tutatoa pongezi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Masasi tutampongeza rais wetu kwa kazi kubwa anaifanya. Kwa hiyo moja kwa moja nianze na swala la kwanza. Swala la kwanza tumesema ni pongezi. Kwa hiyo natoa pongezi kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya tawi, kata mpaka wilaya kwa kufanikisha zoezi la uchaguzi ndani ya chama na nje ya chama, kwa maana serikalini. Zoezi hili limekwenda vizuri na napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza viongozi mbalimbali wa serikali kwa namna walivyoendesha uchaguzi huu, na uchaguzi umekuwa wa amani na wa utulivu. Lakini swala la pili, nipende kumpongeza mkuu wetu wa wilaya ya Masasi, mzee wetu Lauteli John Kanuni kwa kazi kubwa anaifanya. Kiukweli mzee huyu anamwakilisha vyema rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kuweza kuzungumzia ajenda yetu hiyo ya kwanza kwa maana ya pongezi, naomba sasa niendelee na hatua nyingine ya pili ambayo inazungumzia hali ya kisiasa. Hoja ya msingi kwenye swala la hali ya kisiasa itabeba maudhui mbalimbali. Maudhui haya yakiwemo pia swala zima la hali halisi ilivyo kuhusiana na mambo mbalimbali yanayojitokeza ndani ya chama chetu. Kwanza niseme tu hali ya kisiasa ni mzuri ndani ya wilaya yetu hii ya Masasi. Viongozi wanafanya kazi zao vizuri, lakini pia kama chama, wanachama na wenyewe wako vizuri. Kama vile ambavyo nimesema, uchaguzi wa mwaka huu Chama cha Mapinduzi kimeshinda kwa asilimia 99.9. Kwa hiyo unapozungumzia hali ya kisiasa, basi miongoni mwa mambo ambayo watu watataka kujua ni namna chama kinavyofanya kazi yake. Kwa hiyo kama chama kimeshinda kwa asilimia 99.9, hapa tunasema hali ya kisiasa iko vizuri na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanastahili pongezi kubwa sana. Ndugu waandishi wa habari, nataka wananchi wajue kwamba wilaya yetu ya Masasi ina 57 kimechukua, lakini pia ina vijiji 197 na vijiji vyote 197 Chama cha Mapinduzi kimeshinda. Lakini pia wilaya yetu ya Masasi ina vitongoji 1035. Katika vitongoji 1035 tumeshinda 1034. Tumeshindwa kitongoji kimoja, na ndio kwa maana tumesema Tuna asilimia 99.9. Hili sio jambo dogo, wanaonyesha kabisa wananchi wana imani na chama chao, Chama cha Mapinduzi, lakini pia wana imani na mwenendo au na utendaji kazi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Sababu wananchi hawa wanapokuwa na imani na serikali yao, basi unaona kwa vitendo pale zinapotokea chaguzi mbalimbali za serikali. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba wananchi wana imani na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna anavyofanya kazi yake vizuri. Lakini ndugu waandishi wa habari, hapa hapa kwenye hali ya kisiasa bado kuna matukio mbalimbali ambayo si rafiki kwa Chama cha Mapinduzi. Kama ambavyo tunavyofahamu ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, lakini tuna mengi ya kuelezana kama wana CCM na kukumbushana, kwa sababu sisi wana CCM kuna baadhi ya mambo mengi sana huwa tunayajua na hata wanachama wanayajua mambo mengi, lakini kuna mambo ambayo si rafiki yanayofanyika kwa wale watia nia wanaotaka kuomba nafasi mbalimbali za uongozi. Kwa hiyo niwaombe sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi wafate kanuni na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Chama chetu kina utaratibu. Muda ukifika wataruhusiwa kwa wale wote wanaotia nia ili waanze sasa michakato yao ya kuomba nafasi hizo ambazo wao wameziomba. Lakini sasa hivi tunao wabunge wanaotokana na Chama cha Mapinduzi na tunao madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, hakijitokeza mwanachama yoyote kuhitaji nafasi mbalimbali kabla sisi kama chama au miongozo ya chama haijaruhusu, ina maana kwa mujibu wa katiba wewe unakuwa umekisaliti chama. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tuna kanuni zetu na katiba zetu za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo unakuwa ni msaliti, kwa sababu tunatakiwa kiongozi aliyopewa dhamana na Chama cha Mapinduzi aendelee kuheshimiwa mpaka pale itakapofika mwisho wa nafasi yake. Sasa wewe kuna mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi na wewe ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, unakwenda kufanya kampeni kana kwamba unataka uongozi kabla yeye kufika mwisho. Hiyo ni fujo. Kwa sisi kama chama ngazi ya wilaya hatutaruhusu na hatutakubali kuona jambo hilo linatendeka na sisi bado tunaangalia. Kwa hiyo niwaombe sana kwa wale wanaotaka nafasi za uongozi kuanzia udiwani, ubunge, ni lazima wasubiri muda. Wasubiri muda, chama kitaruhusu na watu wataingia katika mchakato. Wapo wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wameingia baadhi ya majimbo wanataka nafasi za uongozi, lakini wanatumia majina ya watu kwamba mimi nimefika hapa nimetumwa na fulani. Sisi kama kwenye chama hatuko katika mazingira hayo. Wewe kama mwanachama unaruhusiwa kuja kuomba nafasi ya uongozi, na wananchi wana hiari yao kukupa kutokana na namna wanavyokuona. Viongozi wanachaguliwa kutokana na taratibu zilizowekwa na chama, na wananchi wanachagua kutokana na namna mtu wanavyomuelewa. Kwa hiyo wale viongozi wanaokuja wajipange na wawe na namna ya ujio wao kwamba tunakwenda kugombea, wananchi wananikubali, watanichagua. Lakini ukija kwa dhana ya kwamba nimetumwa, hii haiko sawasawa. Na sisi kama viongozi lazima tusimamie misimamo ambayo sisi tunaiona iko sawasawa, ambayo imekwenda kwa mujibu wa kanuni na katiba zetu za Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi mbalimbali wasimamie utaratibu kuanzia ngazi ya matawi na kata, wasimamie utaratibu na kanuni na katiba za chama namna zilivyowekwa, na wenyewe wafate hivyo. Tukienda tofauti tutauharibu uchaguzi, lakini pia tutaharibu taratibu za chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Niwaombe sana kwa wale ambao wanaanza sasa kuhangaika hangaika, wasihangaike, watulie. Kinyumecho, Chama cha Mapinduzi kitachukua hatua kwa mujibu wa kanuni na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Lakini la mwisho, nipende kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Rais huyu kwa sisi kwa mikoa ya Kusini, Mtwara, Lindi na Ruvuma, kwa kweli tuna shukrani zake za dhati kabisa. Yaani sisi tunatoa shukrani kwake. Na tunatoa shukrani kwake kwa sababu sisi 75% watu wa Kusini tunategemea sana kilimo. Na tunalima mazao mchanganyiko. Tunalima mbaazi, tunalima ufuta, tunalima korosho, mahindi na kadhalika. Lakini kikubwa ambacho leo tunamshukuru mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, mazao haya yote kwa misimu zaidi ya mmoja tumeuza kwa bei nzuri. Tumeuza ufuta 3,000 na kitu, tumeuza mbaazi 2,500 na kuendelea, lakini tumeuza korosho 4,000 na kadhalika. Kwa hiyo hili swala ambalo limetokea kwetu ni jambo la kumshukuru na kumpongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiukweli huyu mama anaupiga mwingi, na sisi kama watu wa Masasi tunasema tunamuunga mkono, na 2025 watu wa Masasi, Mtwara, Ruvuma wote kwa shukrani hizi tutazionyesha kwa vitendo za kumpa kura za kutosha Daktari Samia Suluhu Hassan. Rais wetu ni rais ambaye anawajali wa Tanzania, lakini pia anajali kila sekta. Kiukweli anastahili pongezi za kutosha. Ndugu waandishi wa habari, mwisho kabisa kwanza niwashukuru ninyi kwa kuitika wito wangu na kufika hapa kuja kunisikiliza, lakini pia niwashukuru kwa namna mnavyopambana kufanya kazi zenu vizuri na kutoa matangazo mbalimbali yanayohusu Chama cha Mapinduzi, lakini pia kukisemea, kwa sababu ninyi waandishi wa habari mna uwezo wa kuharibu taarifa mbalimbali za Chama cha Mapinduzi baada ya kuwa mzuri zikawa mbaya. Kwa hiyo uwezo huo mnao. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa hilo, na nikifikia hapo niseme asanteni sana kwa kunisikiliza.